Walisema makafiri, aidha kunna idhaman, hivi si ushakuwa sisi mifupa yetu shakuwa mifupa mitupu, warufatan, na isha chakaa ile mifupa, a inna lamabuthuna khalqan jadida, hivi sisi kweli Muhammad tutafufuliwa katika umbile jipya tena, turudi tena binadamu kamili? Waliyasema haya kwa istihizai kabisa, kwa kuonyesha istihizai na kukanusha kwamba haliwezekani hilo jambo, kwa maana mtu akishakufa ndo ashakufa, hakuna kitu kufufuliwa. Wakalu wakasema, idha kunna idhaman, takapokuwa sisi tuko mifupa tu, warufata, na imeshachakaa imeshakuwa mchanga mtupu, a inna lamabuthuna khalqan jadida, hivi sisi Muhammad ni kweli tutarejeshwa tena umbile jipya? Wakala almushrikuna walisema makafiri, inkaran lilba'thi, kwa kukanusha kufufuliwa. Aidha mitna, tunapokufa sisi, wasirna idhaman, na tukawa ni mifupa mitupu, wabaliyat ajsamuna, ikaoza miili yetu, ikachakaa miili yetu, anubathu, hivi tutafufuliwa ba'than jadida, katika umbile jipya. Inna hadha la mustahil, hakika hili Muhammad unalotuambia ni jambo ambalo ni muhali, haliwezekani kabisa, kwamba sisi tufe, nyama zioze, tubakie mifupa mitupu, mifupa yenyewe imeshachakaa, turejeshwe tena binadamu mzima mwenye kutembea. Ili jambo ni mustahili Muhammad, haliwezekani kabisa. Wakala almushrikuna, walisema makafiri, inkara lilba'thi, hali ya kukataa kufufuliwa. Idha mitna, hivi tutakapokufa, wasirna idhaman, na tukawa ni mifupa tu, wabaliyat ajsamuna, na miili yetu ikachakaa kabisa ikaoza, anubathu ba'than jadida, hivi kweli sisi anubathu, tutafufuliwa ba'than jadida, katika umbile jipya? Inna hadha la mustahilun, hakika hili ni jambo muhali, kwa maana haliwezekani, tukifa tumekufa tu. Min fawaidi alayati, katika faida za aya hizi, kwanza kabisa azamu bi anna almalaikata banatullah, kuna madai ambayo wanadai makafiri kwamba malaika ni mabanat, ni mabinti wa Allah, ni watoto wa kike wa Allah. Hii wanasema iftiraan kabir, ni uongo uliokuwa mkubwa, wa qaulun adhimul ithmi, na ni maneno yenye madhambi makubwa inda Allahi azza wa jalla, kwa upande wa Allah mwenye nguvu aliyetukuka. Azamu, madai, bi anna almalaika, ya kwamba malaika banatullahi, ni mabinti wa Allah. Hii ni iftiraun kabiri, ni uzushi, ni uongo uliokuwa mkubwa. Wa qaulun adhimul ithmi, na ni maneno yenye madhambi makubwa inda Allahi, mbele ya Allah azza wa jalla. Lakini pili, aktharu nasi, watu wengi kabisa, la yaziduhum ayatullahi, haziwazidishi aya za Allah illa nufura, ila kukataa. Yani kila anaposomewa yeye basi ndio anakataa kabisa. Kwa nini wanakataa? Libughudhihim lilhaqi, kwa sababu ya kuichukia kwao haki. Yeye kuna haki haipendi. Sasa unapomsomea aya ambayo aya hiyo yathibiti hiyo haki, basi aya yako utakamsomea haizidishi ila kuzidi kukimbia na kuchukia, kwa sababu libughudhihim alhaq, kwa sababu ya chuki zao, wanachukia haki. Wa mahabbatihim, na mapenzi yao makubwa walionayo, makanu alaihi, ya kuyapenda yale walionayo, minal batili, katika mambo ya batili mbalimbali wanayofanya. Aktharu nasi, watu wengi, la yaziduhum ayatullahi, haziwazidishi wao aya za Allah zikisomwa, illa nufura, ila kukataa zaidi. Kwa nini wakatae? Libughudhihim lilhaqi, kwa sababu ya kuchukia kwao ile haki ambayo inafahamishwa na zile aya. Wa mahabbatihim, na mapenzi yao makubwa walionayo, ma kanu alaihi, kwa yale ambayo matendo walionayo, min albatil, katika matendo ya batili.
Ma min makhluqin fi samawati wal ardi, ma min makhluqin, hakuna kiumbe chochote, fi samawati, si huko juu mbinguni, wal ardhi, wala si huku duniani, illa isipokuwa kila kiumbe yusabbihu bihamdillah, vinatoa tasbihi na kumhimidi Allah Taala mtukufu. Kwa maana hiyo basi, ikiwa viumbe vyote vya mbinguni na ardhini vinafanya hiyo kazi, fayambaghi lilabdi, kwa hiyo ilitakikana kwa mja, tena hasa binadamu ambaye kapewa akili nyingi sana na jini, basi wao ilitakikana alla tasbiquhu almakhluqatin, wasije wakashindwa na kiumbe chingine chochote, bitasbihi, kwa kutoa tasbihi. Tulipaswa sisi tutoe zaidi tasbihi kuliko hivyo vyengine, lakini vyatupita. Ma min makhluqin, hakuna kiumbe chochote, fi samawati, si huko juu mbinguni, wal ardhi, wala si huku duniani, illa isipokuwa vyote hivyo yusabbihu bihamdillahi, vinamsabihi na kumuhimidi Allah, kumshukuru yani kwa ma taala mtukufu. Fayambaghi, kwa hiyo ilitakikana alla tasbiquhu almakhluqat, ilitakikana lilabdi, kwa mja, yani kwa kiumbe binadamu, alla tusbiquhu almakhluqati, asipitwe na viumbe vingine, bitasbihi, kwa kutoa tasbihi. Lakini sijui kwa siku wapata angalau ngapi mwenzangu. Lakini mwisho kabisa, min hilmi llahi, miongoni mwa upole wa Allah, ala ibadihi, juu ya waja wake, annahu, ni kwamba yeye, la yuajiluhum biluquba, hakimbilizi kuwaadhibu duniani, ala ghaflatihim, katika kule kughafilika kwao walikonako, katika kughafilika na amri za Allah, wa sui saniihim, na ubaya wa vitendo vyao walivyo navyo. Farahmatuhu, huruma zake Allah, sabaqati ghadhabuhu, huruma zake zinatangulia hasira zake. Allah ana hasira sana unapomuasi, lakini ana huruma, zile huruma zake zinashinda kuzitangulia ghadhabu. Ndiyo maana anakereka, anakasirika kwa unamuasi, lakini ile huruma zake zinatangulia mbele. Unakuta hakimbilizi kukuadhibu, anakuachia mpaka saa nyingine unapata nafasi ya kutubia. Kama ingalikuwa si hivyo, basi usingepata nafasi ya kutubia. Ingalikuwa unapomfanyia maasi, ghadhabu zake zingekuthibitikia na ingekuwa shughuli, ingekuwa dunia haipo tena na isingekalika. Min hilmi llahi ala ibadihi, katika upole wa Allah kwa waja wake, annahu, ni kwamba yeye, la yuajiluhum biluquba, hakimbilizi kuwaadhibu, ala ghaflatihim, katika zile ghafla zao walizonazo, yani mighafala yao walionayo ya kughafilika na mambo ya Allah, wa sui saniihim, na ubaya wa matendo yao walionayo. Farahmatuhu sabaqat ghadhabuhu, kwa hiyo rehema zake, yani huruma zake zinashinda ghadhab zake. Sasa hapa Allah anajibu hili neno ambalo waliuliza makafiri kwa kejeli waliposema, aidha kunna idhaman wa rufata, hivi sisi Muhammadi tumeshakuwa mifupa, tumeshachakaa, tushaoza, tushakuwa mchanga, hivi kweli ainna la mabuthuna khalqan jadida, tutafufuliwa tena siye umbele jipya? Hata Muhammadi bwana tuachie. Kuna mmoja yeye alikwenda kuchukua huo mfupa ambao ushaoza kwa siku nyingi sana, alikwenda nao mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaufikicha pale mbeleni mbele ya uso ya Mtume, akamwambia Muhammad, hivi aidha kunna idhaman wa rufata inna la mabuthuna khalqan jadida, tutafufuliwa sisi kweli? Tukishakuwa mchanga tutafufuliwa kweli mara nyingine mpya? Akamwambia Muhammad, bwana acha bwana, man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, akaufikicha unga ukaunatoka unga, alafu akampulizia usoni, man yuhyi al'idhama huwa ramim, nani atahuisha mfupa wakati ushachakaa kiasi hichi? Alafu katika Qur'ani ukisoma kuna mambo yanavumiliwa, kuna mambo hayavumiliki. Kuna mambo mtu akisema unaweza kumvumilia ukamwachia kidogo, japo baadaye ukamjibu hata kwa siku za mbele.
Lakini kuna maneno mtu akija nayo hayana uvumilivu, anatakiwa ajibiwe pale pale. Miongoni mwa mambo ambayo hayatakiwi kuvumiliwa ni hili jambo la kukanusha kufufuliwa. Kila makafiri walipokuja na ukanushaji wa kufufuliwa, Allah hakuacha, alijibu pale pale. Kule kwenye suratu Yasini aliposema man yuhyi al'idhama, Allah anasema wa daraba lana mathala wa nasiya khalqahu, eti ametupigia sisi mfano wa mfupa ule, wa nasiya khalqahu, amesahau umbile lake kaumbwa vipi. Qala, akasema kijeuri, man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, nani aweza huisha mfupa huu wakati ushachakaa? Aliambiwa Mtume pale pale, kul, mwambie yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra, mjibu mwambie kwamba atauhuisha. Auliza, si nani atahuisha? Basi yule ambaye aliuanzisha mara ya kwanza, haukuwepo huo. Kwa yule aliyeuleta duniani, yeye ndiye ataurejesha huo mfupa. Na hapa wanakanusha kwamba nani ataturejesha sisi katika umbile, tutafufuliwa kidhidi tukishakuwa mchanga kweli? Allah anasema mchanga basi kunu hijarata, msiwe mchanga, kuweni mawe. Ukigeuka mchanga bado hujawa mgumu we kurejeshwa, bado umerudi nyumbani kwenye asili yako. Eti kishakuwa mchanga, shachakaa, shaoza, ndo nini kuoza? Mchanga ndo nini? Kunu hijarata, kuweni mawe, hamshindi kurejeshwa nyinyi. Au hadida, au kuweni chuma, si ndio kigumu? Mimi nawarejesha. Kule katika suratu Nabai Allah alitoa hoja 9 zinazoonyesha kwamba yeye ana uwezo wa kufufua kiumbe. Pale walipokanusha kufufuliwa, halafu wakawa wanafanya istihzai, wanaulizana kwa kejeli kwamba eti kuna watu bwana wamekuja na itikadi eti mtu akishakufa ati atafufuliwa. Kuna mabustani, wengine watapewa mabustani, wengine watatiwa motoni. Hili jambo mwahisije nyinyi? Kikejeli. Allah akasema amma yatasaalun, kitu gani waulizana au wapumbavu? Tena Allah amekuja na suali kwa maana ya dharau, kwa sababu suali alistifham katika lugha unaweza ukaileta kwa maana nyingi sana. Waweza kuja na suali kwa maana ya kudharau. Unamkuta kuna kijana anajitapa, yani wezi bwana yule bwana yule mimi simuogopi, sijui na hivi na hivi. Unatokea unamwambia, hebu unauliza anasema nini huyo jamaa? Maana yake kwamba mpumbavu, yani huyo ana nini anachokisema, kuonyesha kwamba hana lolote anachokisema. Kwa hiyo nao wanaulizana, Allah akasema amma yatasaaluna, waulizana nini hawa wapumbavu? Aninna ba'il adhim, hivi waulizana lile jambo kubwa, alladhi hum fihi mukhtalifuna, ambao wao wenyewe kwenye hilo hawako sawa. Wapo wengine wanaona kwamba hilo jambo lipo lawezekana, wapo wengine wanaona haliwezekani, wenyewe hawako sawa na tofautiana. Kalla, akasema Allah wakome, wakome kuulizana jambo la kufufuliwa kubwa kama hilo, wakalifanyia istihzai, wakome. Sayalamuna, watakuja kujua. Tena akakariri mara nyingine, thumma kalla, kisha wakome, sayalamuna, watakuja kujua. Akatoa hoja 7 9, akasema alam naj'al al-ardha mihada, we unakanusha hatuwezi kufua, kwani sisi hatukuitandika ardhi? Toa jawabu kwanza ndio uende mbele. Hatukutandika ardhi? Jawabu inakuwaje? Metandika eh? Kama unatandika, kwani kutandika ardhi na kukurejesha wewe kwa mara ya pili lipi gumu? Toa jawabu. Na kuumba ardhi eh? Basi kama kuumba ardhi ndiyo shida, yeye Allah hakushindwa na hilo. Kama ni wakushindwa, engeshindwa na kuiumba ardhi. Ndiyo kule Allah auliza, a antum ashaddu khalqa amisama, hivi nyinyi ndiyo shida sana kuumba eh? Au mbingu?
Yani kuumba we mwanadamu na mbingu, kipi kigumu zaidi? Bila shaka mbingu. Basi anasema banaha, yeye kajenga. Sasa ikiwa lile gumu yeye kafanya, sasa ilo dogo utapata jawabu mwenyewe kwamba litashinda au halishindi. Kwa hiyo ikiwa yeye kaweza kutandika ardhi, alam naj'alil ardha mihada, kwa maana ardhi ni ngumu zaidi, ni kazi nzito zaidi kuliko kukurejesha wewe mpumbavu wewe. Na sisi halijashinda hilo tumefanya. Hili la kwako manake ndiyo dogo zaidi, halitashinda. Kama ni wakushindwa tungeshindwa na haya mambo ambayo Allah aliyataja pale kama tisa yapo, alam naj'al mihada waljibala autada mpaka mwisho. Kwa hiyo na hapa anasema kuwa nyinyi mifupa, sijui mmegeuka mchanga, mmeoza, hamjawa wagumu bado. Kunu hijarata, nyie gukeni mawe, msikuwe mchanga, kuweni mawe, tofuliwa nyie. Au hadida, ilo jiwe pia laini bado, geukeni chuma, tena kile chuma cha pua. Au kama kuna kigumu zaidi kuliko hicho, geukeni hivyo, nyinyi mtarejeshwa tu. Au khalqan mimma yakburu fi sudurikum, au kuweni kwenye umbile lolote lile, ndio Au khalqan mimma yakburu fi sudurikum, au kuweni umbile lolote katika lile umbile ambalo yakburu fi sudurikum, ambalo nyinyi kwenye linakuwa ni gumu zaidi, kubwa zaidi kwenye vifua vyenu, mnaona ili gumu, geukeni hilo, mnafufuliwa bado. Yani kama kuna umbile gumu kuliko chuma, si ndio? Basi kuweni hilo. Khalqan, umbile lolote, mimma yakburu fi sudurikum, miongoni mwa yale maumbile ambayo kwenye vifua vyenu mnahisi hili gumu zaidi, ili atakuwa hawezi kuweni hilo, na mimi nawarejesha nyinyi. Basi ukisema hivyo, fasayakuluna, watakwambia Muhammadi we, man yuiduna, haya tukishakuwa mawe sie nani atarejesha sisi? Allah anaambia kul, waambie alladhi fatarakum awwala marra, yule aliyekuumbeni mara ya kwanza atakurejesheni. Ukisema hivyo, fasayunghidhuna ilaika ruusahum, watakutikisia vichwa vyao kwa kejeli kweli kweli, kwamba maujamaa tena basi. Wayakuluna matahu, na watakwambia tuwahidi basi lini itafanyika hiyo kazi. Kul, waambie asa an yakuna qariba, hakika kabisa ilo jambo lipo karibu sana litakuwa. Kila walipouliza Allah kaja na kul, jibu, hakuna kumwachia mtu. Kul kunu hijaratan au hadida, waambie kuweni mawe au kuweni chuma, au khalqan, au kuweni umbile lolote, mimma, miongoni mwa umbile ambalo yakburu fi sudurikum, ambalo nyinyi kwenye mioyo yenu mnaliona ni gumu sana umbile hilo, kuweni hilo, mtafuliwa. Ukiwaambia hivyo, fasayakuluna man yuiduna, watakwambia nani ataturejesha sisi, nani ataturejesha? Kul, waambie alladhi fatarakum, yule aliyekuumbeni awwala marratin, mara ya kwanza atakurejesheni. Ukisema hivyo, fasayunghidhuna ilaika, watakutikisia wewe ruusahum, vichwa vyao, yani kijeuri kabisa, kwa maana huyu jamaa tena kazidi. Wayakuluna, na watasema matahu, lini itakuwa hiyo siku? Mbona kila siku watu wanakufa hatuoni kurejeshwa? Kul, waambie asa an yakuna qariba, hakika kabisa hilo jambo litakuwa karibu tu, haiko mbali. Wanasema watafsiri asa min Allahi wajibu, Kul lahum, waambie wao Muhammad, ayuha rasulu, ewe mtume, kunu ayuha almushrikuna, kuweni enyi makafiri, inistata'tum, kama mtaweza, hijaratan, kuweni mawe, fi shiddatiha, katika leo ugumu wake, kuweni ugumu kama wajiwe, au kunu hadida, au kuweni chuma, fi quwwatihi, tena katika ule nguvu zake za chuma, kuweni kwenye kile chuma chenye nguvu zaidi. Walan tastati'u dhalika, lakini hamtoweza nyinyi kuwa chuma kiasi hicho, hamwezi, mtarudi pale pale kwenye asili yenu tu. Au kunu khalkan, au kuweni umbile lolote akhar jingine, A'dhamu minhuma, lililokuwa gumu zaidi, kubwa zaidi kuliko hayo mawili, yani chuma na mawe. Mimma ya'dhim fi sudurikum, miongoni mwa maumbile ambayo yanaonekanwa ni makubwa sana kwenye vifua vyenu. Fa inna Allaha yu'idukum, basi hakika Allah atakurejesheni, kama badaakum, kama alivyokuanzeni kukuleteni. Wa muhyikum, na atakuhuisheni, kama khalaqakum awwala marra, kama alivyokuumbeni mara ya mwanzo. Fasayakuluna haulai, watasema hawa almuaniduna, wenye inadi jeuri hawa, man yuiduna, nani ataturejesha sisi, ahya, tuwe hai, baada mautina, baada ya kufa kwetu. Kul, waambie, lahum, wao, yuidukum alladhi, atakurejesheni yule ambaye khalakakum awwala marratin, aliyekuumbeni mara ya kwanza, ala ghairi mithalin, ambapo kakuumbeni hakuiga popote mfano huo, sabiq, mfano ambao ulitangulia, mlikuwa hakuna mfano kwamba kaiga. Fasayuhrikuna, watakutikisia, ruusahum, vichwa vyao, sakhiruna, kwa hali ya kufanya istihzai, min raddika, kutokana na jawabu lako hilo, alaihim, kwao. Wayakuluna, na watasema, mustabidina, hali ya kufanya mbali, kukataa kabisa, mata hadhihi al-i'ada, itakuwa lini huko kurejeshwa? Kul, waambie, lahum, wao, la'allaha qaribatan, kwa hakika jambo hilo lipo karibu, kwa sababu fakullu ma huwa atin qaribun, kila ambalo linakuja basi lipo karibu, kwa sababu siku kila siku zasogea, we mwenyewe unalisogelea, haliko nyuma kwamba unalikimbia, unalifuatilia huko huko. Kul lahum, waambie wao, ayuha rasulu, ewe mtume, kunu ayuhal mushrikuna, kuweni enyi makafiri, inistata'tum, kama mwaweza, hijaratan, kuweni mawe, fi shiddatiha, katika ugumu wake, au kunu hadida, au kuweni chuma, fi quwwatihi, katika nguvu zake kabisa. Walan tastati'u dhalika, lakini hamtaweza kufanya hivyo. Au kunu khalkan, au kuweni umbile lolote, akhar, jingine, a'adhamu minhuma, lililokuwa gumu zaidi kuliko hayo mawili, yani jiwe na chuma. Kama kuna umbile gumu zaidi, kuweni hilo. Mimma ya'dhum fi sudurikum, miongoni mwa umbile ambalo linaonekana zito sana vifuani mwenu. Fa inna Allaha mu'idukum, kwani hakika Allah atakurejesheni, kama badaakum, kama alivyokuanzeni. Wa muhyikum, na atakuhuisheni, kama khalakakum awwala marra, kama alivyokuumbeni mara ya kwanza. Fasayakuluna haulai almuaniduna, ukisema hivyo watasema hawa wenye inadi, hawa wenye jeuri, man yuiduna, nani huyu atakayeturejesha sisi, ahya, tuwe hai, baada mautina, baada ya kuwa tumeshakufa mauti yetu sisi. Qul lahum, wajibu hao waambie, yuidukum alladhi, atakurejesheni yule ambaye khalakakum awwala marra, aliyekuumbeni mara ya kwanza, hamkuwepo nyinyi. Shida ni kuvumbua, si kurejesha, kutengeneza. Kitu kikishapatikana basi ya mwingine utatengeneza. Wazanzibari hatujatengeneza gari, hatuzalishi gari, lakini gari yoyote, hakuna chombo chochote kispe yote akayokosekana kwenye gari, basi wapo Wazanzibari mafundi wanaweza kufanya modification wa chombo kama hicho, wakakitengeneza wakapachika. Nimekosa spare fulani, basi ukenda kwa wajanja wanatengeneza tu spare. Shida ni kuvumbua. Sasa ikiwa nyinyi hamkuwepo, yule aliyekuleteni yeye anajua nyinyi aliyekutengezeni kupitia material gani. Kwa hiyo kukurejesha kitu rahisi tu. Yuidukum alladhi khalaqakum awwala marra, atakurejesheni yule aliyekuumbeni mara ya kwanza, ala ghairi mithalin sabiqi, ambaye kakuumbeni pasi na mfano ambao ulitangulia. Hakuna mfano kwamba labda uko nyuma kulitokea Mungu fulani akaumba kiumbe mfano wa mwanadamu, kwa hiyo Allah akaja akaigiza pale akakopia. Hajakopia pahala. Ukisema hivyo, fasayuharrikuna ruusahum, watatikisa vichwa vyao, sakhirina, katika hali ya kufanya istihzai na maskhara kwelikweli kabisa, min raddika, kutokana na jawabu lako hilo, alaihim, juu yao. Wayakuluna mustabidina, na watasema katika hali ya kukataa kabisa, mata hadhihi al-i'ada, itakuwa lini huku kurejeshwa tuone. Kul, waambie, lahum, hao, la'allaha qariban, jambo hilo lipo karibu. Fakullu ma huwa atin qaribun, kwa sababu kila ambalo linakuja basi lipo karibu.
Yauma yad'ukum, mutafufuliwa ile siku atakapokuiteni kupitia sauti ya baragumu, akiamrishwa tu malaika apulize lile baragumu, litatoa sauti ya maneno ayuha alidhamu almutabaliya wa ayuha alluhumu almutamazzika inna Allaha yaamurukum an tajma'u, hakika nyama mliokusha chanika chanika na nyie mifupa mliokusha oza, Allah anakuamrisheni leo mjikusanye. Maana mkiambiwa mtafufuliwa, msione kwamba labda ndio kazi ngumu sana, itabidi Allah akatafute tena udongo wa finyange. La, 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 la. Ye kwake kun fayakun, ni kamandi tu, likipulizwa sauti lile linatoa maneno hayo, basi mfupa popote ulipochakaa, sijui popote ulipo, nyama ilipoingia popote itajikusanya. Inna Allah yaamurukum an tajma'u. Ni kama vile ambavyo Allah si tulipita huku nyuma, kama mna kumbukumbu, Nabii Ibrahim alayhi salam, sika tulipita, sina uhakika pale tulipoanzia, lakini tulipita, manake darasa mlianza nyuma, japo sikuanza nayo mimi huko nyuma. Nabii Ibrahim alayhi salam alipomuomba Allah akamwambia, Rabbi arini kaifa tuhyil mauta, nionyeshe jinsi gani utavofufua wafu. Akamwambia, awalam tu'min, Ibrahim, kwani huamini kwamba mimi nafufua? Akamwambia, bala, kwa nini? Naamini sana, walakin liyutmainna qalbi, lakini ninachotaka mimi kwamba naamini kithiori, nataka nione practical, moyo wangu upate kutulia zaidi. Kaambia basi fakhudhu arba'ata min at-tayri fasruhunna ilayk, basi tafuta ndege wanne wachanganye, chinja chinja, katakata, changanya, thumma jal kulla jabalin juz'a, kisha weka kila jabali fungu, thumma duhunna, kisha ita. Unajua mwenyewe ndege gani ulikamata. Kamata kunguru, nasemekana kunguru alikuwemo, sijui na tausi na wengine. Basi we kalia vichwa, shikilia vichwa vyao, ita tu tausi. Basi akiita tausi, nyama katika mafungu yale manne ya tausi, popote ilipokuwa inatoka inajiunga tayari tayari, kasimama mzima. Basi ndiyo sampuli aliyoonyeshwa, na hivi hivi likiputwa parapanda, enyi nyama mliochanika ambao mmeoza, na nyie mifupa mliokushachakaa, Allah akuamrisheni mjikusanye. Popote kilipo ni sampuli ile ile, kitatoka kitajikusanya, mtu kawa mzima. Halafu sasa mtu akishatimia tu miujiza iliyopo, yani akishasimama tu mzima nduki, hakuna kushangaa kwamba sasa, hapana. Akishakuwa mzima tu nduki, wala hapotei njia kwamba kwani wapi twaitwa. Hapana, haulizi, nduki, anajua wapi atakiwa aende leo. Allah anakutakeni mjikusanye, anakuiteni, wajua wanapoitwa. Fatastajibuna lahu, mutamuitika nyote, bihamdihi, kwa sababu ya sifa zake. Tena kila mmoja atanyanyuka pale aitike, na huku akimhimidi Mola wake. Fatastajibuna bihamdihi, mutaitikia, hakuna mtu atakataa huo wito. Bihamdihi, tena kwa kumhimidi kabisa. Watadhunnuna, na mtadhani nyinyi, in labithtum illa qalila, kwamba hamukuishi duniani ila mliishi muda mdogo sana. Shafufuliwa mtu anajuta sasa, maana anajua kwamba hana alichokifanya, alikubali kuchezewa na dunia, na anajua sasa kule anakoitwa leo, sasa kule kunatakiwa matendo aliyoyafanya huku alikotoka. Sasa anajijua mwenyewe kwamba yeye hana alichofanya, alikuwa mvivu. Kwa maana hiyo, akitoka tu kaburini ataanza kujuta, ataona kama yeye hakupata muda wa kuishi duniani, kaishi muda mchache tu, labda kapelekwa kakaa miaka 2, kumbe kakaa miaka 50 au mwingine 80, mwingine kapata karne nzima kaishi duniani. Lakini maskini muda wote huu alioishi ataona yeye hakukaa ila kakaa muda mdogo sana, na ndiyo maana atakwenda kuomba tena nafasi arejeshwe tena muda wa ziada apate kitu ambacho hakuna. Ndio Allah atawaambia, awalam nuammirukum, kwani hatukukupeni muda nyinyi? Tumekupeni muda mzuri tu.
Wa kukumbuka, man tadhakkara, kwa mwenye kukumbuka. Lakini mtu ataona muda ni mdogo, hakupewa mkubwa. Kwa hiyo atajiona kwamba sababu ya kutokufanya mema mengi ni kwamba yeye hakuwa na muda, kumbe muda aliupata. Watadhununa in labithtum illa qalila, mtadhani kwamba hamkukaa duniani ila muda mchache sana. Yauma yad'ukum, siku atakapokuiteni, fatastajibuna bihamdihi, mutamuitika kwa sifa zake. Watadhununa, na mtadhani, illa labithtum, hamkukaa duniani illa qalila, ila muda mchache. Anasema yuidukumullah, atakurejesheni Allah. Siku gani? Yauma yunadikum, ile siku atapokuiteni, ila ardhi almahshari, kwenye ardhi ya mfufuo, ardhi ya kukusanywa hiyo. Fatastajibuna, mutaitika, munqadina, hali ya kufuata, liamrihi, amri zake, tena hamidina iyahu, mukiwa mnamhimidi yeye. Watadhununa, na mtadhani, annakum, kwamba nyinyi, ma makatum fil ardhi, hamkuishi katika dunia, illa zamanan qalila, isipokuwa mliishi muda mdogo sana. Mtadhani hivyo, kumbe umeishi muda mwingi. Yuidukumullahu, atakurejesheni Allah. Siku gani hiyo? Yauma yunadikum, ile siku atakapokuiteni, ila ardhi almahshar, kwenye ardhi ya mfufuo, ardhi ya kukusanywa. Fatastajibuna, mutamuitika, munqadina, hali ya kutekeleza, liamrihi, amri zake, hamidina iyahu, hali ya kumuhimidi yeye. Watadhununa, na mtadhani, annakum, kwamba nyinyi, ma makatum fil ardhi, hamkuishi katika ardhi hii, illa zamanan qalila, isipokuwa zama ndogo, yani muda mdogo sana.